Mtazamaji, nikukaribishe katika makala hii ambayo imeandaliwa na Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto IJA na kuwezeshwa na taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya PAMSI Foundation ambayo inajihusisha na uhifadhi wa mazingira na usalama wa wanyamapori. Makala hii imeangazia ziara ya washiriki wa mafunzo juu ya namna bora ya uendeshaji wa mashauri ya uhalifu dhidi ya wanyamapori na makosa ya misitu baada ya kupata mafunzo. Mafunzo haya yameendeshwa ndani ya Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto IJA na kushirikisha majaji, mahakimu, waendesha mashtaka na wapelelezi kutoka mamlaka mbalimbali za serikali. Wakati mafunzo haya yakiendelea, jaji wa mahakama ya rufani ambaye pia ni mkuu wa chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto IJA Paul Kiwelu ametoa wito kwa washiriki wa mafunzo hayo kutenda kazi kwa kuongozwa na dhamira katika kutekeleza majukumu yao.
Wote tumepewa dhamana, wengine kwa wajibu kwa mamlaka, kwa maana kwamba wengine wameajiriwa, lakini wengine tumeteuliwa, na nimesema ni nzuri tuwe sana tutumie kila mmoja kwanza dhamira zetu ziongoze kwa namna ambavyo tunatenda kazi zetu. Kama mtu anastahili kuachiwa basi aachiwe, na kama mtu anastahili kutiwa hatiani atiwe hatiani, na kila mmoja afanye kazi kwa weledi na uaminifu, kuanzia mpelelezi, mwendesha mashtaka pamoja na yule ambaye anakaa kuamua kesi. Hilo litatusaidia na tutasaidia jamii ya Kitanzania.
Mkurugenzi mtendaji wa PAMSI Foundation Samson Kasala amesema kuwa mafunzo haya ambayo yamekutanisha majaji, mahakimu, waendesha mashtaka na wapelelezi kutoka mamlaka mbalimbali za kiserikali ni kubadilishana uzoefu katika kutekeleza majukumu yao.
Taasisi hizi zinapofanya mafunzo kwa pamoja zinapeana uzoefu, lakini pia na kutizama ni wapi kuna changamoto ambazo wanaweza zikatatuliwa ili kila taasisi iweze kufanya kazi yake kwa weledi na usasa, ili haki iweze kupatikana kwa wale ambao huwa wamehusika katika kuyafanya makosa hayo. Na haki kupatikana haina maana ya kwamba mshtakiwa hatatendewa haki, atatendewa haki, na ndio maana weledi katika kupata mafunzo haya unasisitizwa sana.
Ziara hii inalenga hasa kwenda kujifunza na kutalii, hususan kujifunza masuala ya uhifadhi wa wanyamapori na makosa misitu kama walivyojifunza. Ziara hii inahusisha makundi mawili. Ilianzia katika chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto IJA kilichopo katika milima ya Usambara wilayani Lushoto mkoani Tanga. Ni saa 11 alfajiri. Washiriki wa mafunzo haya juu ya namna bora ya uendeshaji wa mashauri ya uhalifu dhidi ya wanyamapori na makosa misitu wakiwa njiani kuelekea katika hifadhi ya taifa ya Mkomazi iliyopo wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Hivi ndivyo safari ilivyoanza kwa msafara maalum, huku washiriki wengine wakiwa bado wamelala kutokana na kudamka alfajiri na mapema kwa ajili ya safari hii. Jua nalo linaanza kuchomoza. Baada ya takriban masaa 3, msafara unawasili katika hoteli ya Elephant iliyopo katika mji wa Same kwa ajili ya kupata kifungua kinywa kabla ya kuanza safari rasmi ya kuelekea mbugani. Mara baada ya kupata kifungua kinywa, ikawa ni wasaa wa msafara kujiandaa kuondoka kwenda katika hifadhi ya Mkomazi kwa ajili ya kujionea rasilimali alizoturuzuku Mwenyezi Mungu.
Washiriki wamejawa na furaha na tabasamu pamoja na shauku ya kuwaona wanyama na kujionea kwa vitendo kile walichojifunza katika mafunzo hayo. Hatimaye washiriki wanatia miguu ndani ya hifadhi ya taifa ya Mkomazi baada ya takribani dakika 15 kutoka Same mjini hadi Mkomazi, huku wakiwa na furaha kubwa iliyoanikizwa na shauku ya kuwaona wanyama mubashara. Tukio kubwa lililobamba eneo hili ni washiriki kupiga picha ili kupata kumbukumbu kwamba nao ni miongoni mwa Watanzania waliokufika katika hifadhi hii ya Mkomazi. Hifadhi hii ina ukubwa wa kilomita za mraba 3245, kilomita za mraba 2010.4 ni Mkomazi na kilomita za mraba 1224.1 ni Umba. Pori hili limependekezwa kwa hifadhi ya taifa kwa misingi ya kunusuru maeneo ya rasilimali zilizopo kutokana na matumizi yasiyoendana na uhifadhi kwa ajili ya kizazi cha leo na kizazi kijacho. Katika hifadhi hii kuna ndege na wanyama wa aina mbalimbali ikiwa ni pamoja na mbwa pori, vifaru weusi walioingizwa kutoka nchi ya Afrika Kusini, swala, twiga, simba, faru, tembo, pundamilia ambao hutembea kwa makundi na kuwa kivutio kikubwa kwa watalii. Hapa kabla washiriki hawajaanza kuingia rasmi ndani ya hifadhi, ukawa ni muda wa kupatiwa maelezo juu ya historia ya Mkomazi, asili ya jina Mkomazi pamoja na majira ambayo wanyama huonekana kwa wingi.
Naitwa Edward Kimaro, ni mwongoza watalii katika hifadhi ya Mkomazi. Sisi katika sekta yetu ya utalii ni moja ya sekta muhimu kwa nchi yetu, kama mnavyoijua kwamba ni sekta mzalishaji namba 2 kwenye GDP ya taifa la Tanzania. Sekta hii miaka ya 2018 19 kabla ya eruption ya COVID-19 ilikuwa ikichangia asilimia 17 ya pato la taifa. Na kwenye sekta hii tuna utalii mkubwa wa nchi yetu kwa asilimia 75 tunauita wildlife tourism. Kwenye wildlife tourism tunalo sentensi moja inayosema kwamba ili uweze kuwa umekamilisha ni lazima waone wanyama wakubwa watano muhimu, the five big game, ambao ni simba, chui, tembo, nyati pamoja na rhino. Rhino kwa nchi yetu ya Tanzania, pamoja na kubarikiwa kuwa na mbuga nyingi za aina mbalimbali, tunao katika hifadhi ya Serengeti pamoja na kwenye bonde la Ngorongoro. Walikuwepo pia hapa kwa muda wote huo wa miaka hiyo, utalii ukiwa kwenye changizo la asilimia 17 ya pato la taifa, lakini walikuwa wamehifadhiwa purposely kwa kuzaliana baada ya kuwa wametoweka. Hivyo basi kulikuwa na changamoto kwa watalii wetu wanaotembelea hifadhi zetu kwamba hawawezi kumuona faru mweusi ambaye ni muhimu katika mzunguko wa kukamilisha mnyororo wa thamani ya wanyamapori. Hivyo basi changamoto hiyo ilibi covered kwa kufungua mradi wa kipekee sana na wa aina yake nchini katika hifadhi ya taifa ya Mkomazi. Hifadhi hii ilipofunguliwa, mnyama huyo alikuwa ni mmoja wa wanyama ambao mgeni alikuwa hawezi kuruhusiwa tu kwenda kumuona. Lakini ilipofika mwaka 2021 kwenye harakati za kurudisha sekta ya utalii kuwa kwenye changizo la kitaifa la uchumi wa nchi yetu, ikabidi mradi wa kuwaona faru weusi uweze kuboreshwa zaidi kwa kufungua eneo muhimu na la kipekee nchini, ambapo mtalii anayefika hifadhi ya taifa ya Mkomazi ana uhakika wa kuwaona faru weusi kwa ukaribu kabisa kuliko sehemu nyingine yoyote, na pia pamoja na wanyama aina ya mbwa mwitu. Kwa hiyo tunapowakaribisha, tunaamini kwamba mtawaona faru weusi kwa ukaribu zaidi kuliko sehemu yoyote ambayo ungeenda. Sio hivyo tu, mandhari ya kipekee iliyoko ndani ya Mkomazi ambayo ni muonekano ya milima ya Mpare na Usambara ukitokea kule.
Tumepata elimu nzuri na niseme tuko tayari kwa ajili ya kuweza kuona vivutio ambavyo vinapatikana kwenye mbuga yetu ya Mkomazi. Asante sana.
Okay. Naomba niwapatie utaratibu. Naitwa Baltazari na nataka niwaelekeze utaratibu ambao tutatumia kuingia huku ndani.
Tutatembelea kwenye rhino, lakini pia tutatembelea kwenye mbwa. Lakini pale kwenye rhino tunapofika hatutatumia magari yetu haya. Kuna magari special ambayo yanatumika kuingia kule kwenye mradi wa rhino. Kwa hiyo tutakachokifanya, tutagawanyika makundi mawili. Wengine tutabaki kufanya game ya kawaida huku ndani, alafu wengine watatangulia kule kwenye rhino. Watafanya game ya rhino, wataenda kwenye mbwa, watarudi kwenye game ya kawaida. Tutakapokuwa tumebakia tutaenda kule kwenye rhino, alafu tunamaliza mbwa, alafu ndio tunafanyaje? Tunatoka. Kwa hivyo nafikiri wewe ndio utaniambia unataka magari yapi yatangulie.
Sasa ni wasaa wa kuingia rasmi eneo la mbuga, na katika kujivinjari huku washiriki wanapata kuona wanyama mbalimbali na kufurahi. Hata hivyo, safari hii haikuwa nyepesi.
Hapa option ni kurudi nyuma. Legeza ile tairi ya kule kurudi nyuma.
Hatimaye gari ikashinda matope na safari ikaendelea. Baada ya umbali mrefu, washiriki wakawasili katika kambi ya Mbula, eneo ambalo lina mradi wa faru, mnyama ambaye ndiye nembo ya hifadhi hii, wenyewe wakitamka kwa Kiingereza the home of black rhino, kwa maana nyumbani kwa faru weusi. Hapa napo, kabla ya hekaheka za kumsaka faru, washiriki wakapatiwa maelezo ya mradi wa faru pamoja na sifa za mnyama huyo.
Fika mwaka 1980 tukawa tumebakiwa na faru wachache sana. Kwa ilifika mwaka 1985 tukawa tumebakiwa na faru huyu mmoja ambaye alikufa pia kifo cha asili. Kuanzia kipindi hicho tukawa hatuna faru kabisa Mkomazi. Lakini tunaona kwamba mwaka 1986 mpaka 1996 hatukuwa na faru, almost ni miaka 10. Kwa hiyo lakini kwa kipindi hicho ambayo tuseme tulikuwa hatuna faru, serikali ikaona ni muhimu ianze kutafuta watu ambao tuseme wanaweza wakashirikiana nao wakaweza kuwa msaada na hatimaye ili tuweze kurudisha faru. Kwa hiyo tunaona kwenye miaka 1988 tulipata mdau mmoja alikuwa anaitwa George Adamson ambaye yeye alijitolea kusaidiana na serikali ya Tanzania ili kurudisha faru. Na kweli tulianza kujenga huo uzio sasa kwa kule Kisima ambao unahifadhi faru. Walianza kujenga kuanzia mwaka 1990 mpaka 96 ukawa umekamilika. Kwa hiyo 97 tukaanza sasa kupokea faru kutoka nchi mbalimbali, lakini wale faru weusi ambao walichukuliwa hapa Afrika Mashariki tukachukua. Na kumbuka 97 tulipokea faru wanne, wawili jike, wawili dume kutoka hifadhi ya Addo South Africa. Mwaka 2001 tena tukaja tukapokea tena faru wanne kutoka Addo South Africa, ambao tuseme wanne walikuwa, wawili walikuwa ni jike na wawili walikuwa dume. Na mwaka 2009 kwa hiyo tukapokea tena faru wengine toka Republic of Czech ambao watatu, mmoja alikuwa jike na wawili walikuwa dume. Na mwaka 2013 tukapokea tena faru watatu toka serikali ya Uingereza.
Mmoja akiwa jike na wawili wakiwa dume. Na mwaka 2016 tukapokea faru mmoja kutoka Jamhuri ya Czech, wakakamilisha 15. Kwa toka 2016 ile mpaka sasa hivi tumeweza kupambana na swala la ulinzi na usalama na kuzalisha faru. Mpaka sasa hivi tunazungumzia kwa miradi yote miwili, maana yake 40 plus. Kwa at least naweza nikasema tumegrow kwa kiwango fulani. Ingawa pia sio namba ambayo tuseme tunahitaji kwa sisi, tunahitaji namba nyingi zaidi. Lengo kuhakikisha kwamba tunarudisha pia faru kwenye maeneo yale ambayo tuseme yalikuwa na asili ya faru, ambao kwa sasa hivi hawana nini? Hawana faru. Na niseme tu kwamba kwa hapa Afrika Mashariki sisi tuna faru weusi tu, ingawa kuna mataifa mengine ambayo pia yamepambana kuhakikisha kwamba wanaleta na faru weupe ambao tuseme sio asili yao hapa. Mfano Kenya. Kenya tunazungumzia kwa sasa hivi wana faru 1000 plus, lakini ni faru ambao tuseme wamewapata sehemu mbalimbali, ikiwa ni wale weusi waliokuwa nao wa asili mahali pale, lakini wengine ambao ni weupe ambao wamewapata pia mataifa mengine, hususan South Africa, kwa sababu South Africa wao asili yao ni faru weupe, ingawa pia wanao pia ambao ni wa kwetu, ambao kipindi kile cha kikoloni maana yake ndio wao faru waliochukuliwa hapa Afrika Mashariki wakupelekwa wapi? Kule South Africa.
Washiriki waliposhibishwa maelezo kuhusu faru, ikawa ni zamu ya kwenda kumsaka faru huyu ili waweze kumshuhudia kwa macho yao.
Tule mtandiko kwanza. Kasimulie.
Hata hivyo, haikuwa jambo rahisi kumwona faru. Hii siyo movie bali ni heka heka halisi za kumsaka faru alipo. Tazama mwenyewe.
Angalieni mimi kwa kule.
Hatimaye washiriki wanamshuhudia faru kwanza akiwa ametulia kwenye makazi yake, na mwenyeji wa safari yetu akajaribu kumuita faru ili asogee. Faru huyu anajulikana kwa jina la Jabu.
Jabu. Jabri. Jabri. Come on, Jabu. Jabri. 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 Jabu. Jabri. Come on, come on. Jabu. Jabri. Jabri. Jabu. Jabu. Jabri.
Kwa bahati, kwa siku nyingine washiriki wakabahatika kumwona faru akiwa kwenye eneo analokunywa maji. Kwa mujibu wa maelezo ya maafisa wa Mkomazi ni kuwa faru huyu ana umri wa miaka 17 tu. Faru huyu anatajwa kuwa amelizoea gari hili, na endapo atakuja na gari lingine tofauti, basi mambo yanaweza akawa tofauti. Twiga ni mnyama anayepatikana pia katika hifadhi hii.
Na twiga tunayemwona hivi sasa anaitwa Macintosh. Na inasemekana kuwa siku za nyuma twiga huyu alikuwa akiitwa anasogelea gari karibu, lakini kwa sasa wenzake wamemharibu na amekuwa akiringa.
Unaona hata hapa ni mpole kabisa, anamung'unya taratibu.
Hawezi kuja sehemu wale wamemharibu.
Piga na huyo dogo, mbona kalivyo pozi zuri.
So ukimwita anakuja kwa kusikia mgurumo hivi anasubiria gari. Unaona hata kama sasa hivi hapo unaenjoy. Wote ni madume hao.
Washiriki wakapata bahati ya kumwona pundamilia. Pundamilia huyu anaitwa Farisayo. Yeye hana shida, ukimwita anakuja. Amezoea marafiki. Hakika ni kipenzi cha wengi. Mnyama mwingine anayevutia washiriki ni mbwa mwitu. Mbwa mwitu hawa wamefungiwa eneo maalum kwenye uzio kutokana na ukali wao.
Hao mbwa tuliwaweka kwenye eneo kama hivi kwa sababu ya kuweza kuonekana kwa ukaribu, kwa sababu hawa mbwa ni wanyama ambao ni hatari kutoweka duniani. Utajiuliza ni kwa nini wako wachache hivi, lakini ni kulingana na aina yao ya uzalishaji au ya jinsi ambavyo wanazaliana. Hawa mbwa kama unavyoona wako saba, hawa ni majike watupu. Hapa hapana dume, hawa ni majike watupu. Lakini iwapo atakuja dume katika hii familia, atapatikana jike mmoja tu katika hili kundi ambaye ndiye atakuwa mama huyu, ndiye atakayezaa.
Kwa hakika washiriki wameweza kujionea wanyama mbalimbali na hivyo kuifanya safari yao kuwa ya mafanikio na iliyokata kiu yao.
Ujio wa wageni hawa katika hifadhi sisi tumeuchukulia vyema na tunaamini kabisa kuja kwao kutasaidia kutangaza hifadhi ili watalii wengine wengi wa ndani waweze kuifahamu na kuja kutembelea hifadhi ya taifa ya Mkomazi. Lakini vile vile kutaboresha shughuli za uhifadhi kwa sababu bila uhifadhi utalii hamna. Utalii na uhifadhi ni vitu ambavyo vinaendana na ni muhimu sana. Lakini pia naamini mafunzo walioyapata na experiences walizoshare na sisi zitachangia kuboresha mnyororo ule wa haki jinai, kwa maana ya shughuli mbalimbali za ukamataji na zote zile zinazohusika katika kuhakikisha kwamba mtu yoyote anayekamatwa huku basi anapewa haki stahiki kufuatana na sheria na taratibu zilizoko.
Tumekuja leo katika mbuga za wanyama Mkomazi National Park ambapo tumeleta washiriki wa mafunzo ambao tuliandaa, wakilengwa maafisa wa mahakama ambao ni majaji, mahakimu pamoja na waendesha mashtaka na wapelelezi wa kesi za wanyamapori. Mafunzo haya yalikuwa yanalenga kuwajengea uwezo makundi haya namna bora ya kuendesha makosa haya, na tulikuwa tumeona kwamba kuna changamoto mbalimbali katika uendeshaji wa mashauri yanayohusu wanyamapori pamoja na misitu, lakini baada ya kumaliza mafunzo haya tumeona kabisa washiriki wameelezea ni kwa jinsi gani sasa uwezo wao umejengeka, na ni matumaini yetu kwamba baada ya kutoka hapa watakuwa wana uelewa mkubwa wa namna bora ya kuwa wanaendesha mashauri haya ya wanyamapori. Na lengo kubwa la kuwaleta katika mbuga hizi ni kuweka kile ambacho wamejifunza kwa vitendo. Kwa hiyo wamepata fursa ya kuona wanyama wale ambao wanalindwa katika hifadhi na yale ambao wamekuwa wakifundishwa katika mafunzo haya ambayo yameenda kwa siku 5, basi wameweza kuona uhalisia kwa jinsi gani kile ambacho kinafundishwa na kile ambacho kipo katika field. Kwa hiyo lengo ndio ilikuwa ni hilo, na washiriki kama wanavyoona wamefurahia safari hii na imekuza pia uelewa wao, sio tu theoretically but lakini pia imewakuza, imewajenga kwa vitendo zaidi.
Ambao Napenda kuwasihi wananchi waendelee kutunza mazingira kwa sababu inafika mahala watu wasipotunza mazingira na wanyama pia napo ndo wanaondoka. Kwa hiyo ili kutafuta sehemu nyingine ambayo mazingira yako mazuri. Kwa hiyo tuendelee kutunza mazingira, watu waache kuingia ndani ya hifadhi na kukata miti au kuchoma miti ili wanyama waweze kuishi kwa starehe kwenye hizo hifadhi. Lakini pia katika vyombo vya sheria au wadau wote wa wanyamapori, elimu izidi iendelee kutolewa kwa wananchi, hasa wale ambao wanakaa karibia maeneo ya mbuga. Lakini pia elimu iendelee kutolewa kwa watu ambao wanapeleleza hizi kesi, lakini ambao wanaendesha kesi na wale hata wanaosikiliza kesi kama mahakimu, ili wale majangili ambao wanaingilia hifadhi na kuwaua wanyama wetu ambao wanaelekea kupotea waweze kuacha hizo tabia.
Kitu ambacho nimejifunza pamoja na TUA, sisi vitu vikubwa sana ni katika uendeshaji wa mashtaka ni kwamba namna ya kuendesha mashauri yote yanayohusu wanyamapori kuanzia pale ambapo eneo limetendeka tukio mpaka mwishoni kesi inapokuja mahakamani. Kwa hiyo fursa hii na mafunzo haya pamoja na kwenda kutembelea huko ambako tumekwenda kutembelea ambako ni Mkomazi, ni fursa kubwa sana ambapo sio leo tu itakuja mimi inanisaidia tu mimi leo, lakini hata kwa baadaye yangu inanisaidia kuendelea kujifunza sana sana kuhusiana na namna gani ninatakiwa kuendesha mashauri ya wanyamapori kuanzia pale ambapo inathibitika au mtu anapokamatwa mpaka anapokuja kuletwa mahakamani, namna gani naweza nika maintain au nikaweza kuongoza mnyororo mzima wa kielelezo mpaka kinapokuja kufikishwa mahakamani. Kwa hiyo ili sasa tuweze kupata haki ni lazima tuweze sisi kuhakikisha kwamba mnyororo mzima unakaa vizuri.
Kwanza nimejifunza vitu vingi. Tumeanza na theories za darasani, lakini wametueleza namna gani umuhimu wa kuwatunza wanyamapori na namna gani nchi inaweza kufaidika na wanyamapori. Lakini pia mimi kama wakili wa serikali nimejifunza namna gani ya kuweza kuyaendesha mashauri na kusimamia mashauri ya jinai yanayohusisha wanyamapori nikiwa mahakamani.
Mwisho ikawa ni safari ya kuelekea kupata chakula cha mchana, na kisha safari ya washiriki kurejea katika vituo vyao vya kazi ikaanza. Hakika ilikuwa ni safari ya kuvutia na ni safari ambayo imeacha kumbukumbu na funzo kubwa kwa wote waliotembelea hifadhi hii.